Mambo vizuri.
Kawaida tu. Kawaida tu kama kila siku.
Ndio maana nakupenda.
Sure.
Love you too.
Mimi nakupenda sana.
Najua.
Ndio maana kila siku nikikaa na tafakari ulivyokuwa mrembo. You're so beautiful.
Asante, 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 asante. Na mimi ndio maana nakupenda.
Kweli.
Sitakuacha.
Sure.
Haya babe.
Yeah.
Nisikilize sasa. Kama siku nabaki na kuwa mzuri.
Kweli. Si kwa sababu niko na wewe.
Ah, ah.
Beautiful girl.
Haya, nisikilize sasa babe. Ile siku tulienda kuenjoy. Nilifurahi kwanza. Cha kwanza asante, nilifurahi, nilicheka, nilicheza, yani asante. Wewe ndio maana nakupenda. Lakini baby,
Niambie. Be free, be free. Yes.
Oh. Baby.
Yes, babe. Niambie mpenzi.
Asante. Oh, kwa hiyo babe na mimba. Yeah. Namaanisha ile siku babe.
Hivyo una akili timamu?
Hey.
Akili yako imepangwa vizuri kimstari? No, nilipopendana na wewe tulisaini mkataba wa kuzaa. Mambo gani, upuzi gani unaweza kuniletea hapa? I'm asking you. Hiyo upuzi ni wa nani? Mimba hiyo ni ya nani?
Wewe. Nini? Mimba ni ya nani? Mpenzi wangu. Wewe.
Wait, don't touch me. Usithubutu tena kunishika. Sikiliza nikwambie. Nilipoanza mapenzi na wewe sitarajii kupata mtoto, right? So then hiyo mimba tafuta chokora mwingine wa kumpa, sio mimi.
Nini? Wewe, mimba ni ya kwako, mtoto ni wa kwako. Na tena usisubutu tena kuongea upuzi kama huo.
Mama, sikiliza.
Mimba ni ya kwako.
Toka kwangu.
Sitoki.
Get out of my house.
Mimba ni ya kwako. Na tena si unaona natoka, lakini kirudia hapa ndani, chenye nitakufanyia utajuta.
Wewe mpuuzi tu utanifanya nini? Mimi sitishiki, mimi mizimu yangu ni ya kibwali. Unaikaa tu unanitisha mambo ambayo hayaeleweki. Si
Sawa. Uko sawa. Bro, sio kawaida yako. Yaani mimi nilikuwa sijaja hapa nikukute wewe unaongea peke yako. Bro, kumetokea nini?
Yaani bro ni hatari sana. Nimekaa, nimerelax, nimetulia. Huyu Loi anakuja. Eti ubebe mimi na mimba yao. Bro, ninavyoishi hapo unafahamu. Tunaishi maisha ya kuigiza. Afu ananiletea stori za mimba, mimi mimba nifanye nini?
Sawa. Alivyokuambia una mimba ukafanya?
Baba, nilimtimua.
Hey!
Nilimtimua. Na iwe mara ya mwisho kuingia hapa kwangu.
Ulimfukuza Loi. Hivi Loi unajua familia yake? Hivyo una akili timamu wewe? Kevin. Familia ya Loi ni wauaji sana. Kisha wewe unachukua msichana wa watu unamwebesha mimba, alafu unamfukuza. Kevin, hivi unajua ile familia vizuri? Eh? Wale ni makatili kuliko unavyofikiria wewe. Sasa ungechukua basi akili yako kidogo ukamrudisha Loi ukaishi naye.
Hapana. Baba, siwezi kuishi na Loi. Mimi mwenyewe sijiwezi kiuchumi bro.
Sawa, mimi nitakusaidia.
Endapo kina nini? Mimi nina mtaalamu wangu ambaye ananisaidia mambo yangu kibinafsi. Sawa? Tunaweza kwenda kwake na akakusaidia.
Brother, demu ule hana jini, ana mimba bro. Sasa mimba na wataalamu wapi na wapi?
Dunia ina wajanja. Sawa? Twende kwa mganga kusaidia. Unataka msaada au hutaki msaada?
Mimi msaada.
Haya, twende.
Una uhakika?
Tunapoendelea kukaa hapa na kukawia hapa, ile familia ikikukuta hapa, mimi nakupoteza.
Una uhakika atanisaidia?
Nina uhakika atakusaidia.
Baba, twende sasa.
Ile familia ifahamu vizuri. Twende.
Hatari.
Kevin.
Yaani ndugu yangu ni hatari sana.
Karibu.
Ni hapa.
Vipi?
Safi. Kama kawaida. Tunaweza tukamkuta mganga.
Mganga?
Yeah.
Mganga yupo. Mganga yupo. Sawa. Acheni hata maji.
Viatu.
Sheria. Ego.
Karibu wa vijana, msiwe na shida, nimeshaona tatizo lenu.
Asante sana.
Vijana,
Naam.
najua mna matatizo na matatizo yenu atakwisha.
Sawa, mimi
Kijana, nishajua tatizo lako. Unataka tumpatie adhabu gani?
mzazi, mi adhabu hapana. Mi tunachoomba mimi haya mambo yanipite, kikombe kindenga.
Wakulu, vijana wenu wanahitaji kusaidiwa kwa huduma zenu, na imani mtawasaidia. Kijana, utaweza?
Haki ya mimi kitu chochote kile nitaweza, ila mimi ya mambo yaniishi. Mimi yani hata kwa kuvunja nazi, mimi navunja, hakuna tatizo.
Inabidi utolewe viungo vya uzazi.
Hamna
Onyesha uume wako.
hata ingine kisi tunaweza tukafanya hii ni mali yangu. Sasa mimi kama mtoto aje hapana, sawa sawa, basi niko tayari, lakini irudi mzee. Sawa
Sogea hapa mbele kijana, sogea hapa mbele, wewe mwenye tatizo, sogea hapa mbele kidogo kidogo.
sawa.
Nisogee tena, sawa sawa, nisogee.
Okay, inatosha kijana, inatosha kijana. Kijana,
Lakini mheshimiwa, itarudi kweli? Ndio maana itarudi.
usiwe na wasiwasi, hamna. Usiwe na wasiwasi kijana, hamna. Ni
Basi nashukuru sana mzazi.
Una moyo mjasiri kijana. Nakupongeza. Nakupongeza kijana. Mafanikio kijana. Kijana.
Sawa, sawa, sawa.
Au.
Sogea tu.
Sogea tena. Pita mbele tena. Ujinga hapo.
Oh,
sisi unatufahamu.
Mimi nawafahamu.
Sisi.
Nawaheshimu.
Huyu ni nani?
Oh, vitu nataka kusema hana akili ya kusema kwamba hakujui.
Mimi simjui mheshimiwa. Mimi sawa, sawa.
Kama watu wanasema kaa chini pumbavu wewe.
Pole pole lakini sawa.
Yaani nataka utuambie ukweli kuhusiana wewe na huyu mwanamke.
Nani? Sawa. Nisikilize basi ndugu yangu. Sawa.
Unatufahamu vizuri, unajua.
Mimi nakufahamu haki ya Mungu nakufahamu. Nisikilize basi ndugu yangu. Mimi hapa gisi unavyoniona.
Huyu hapo ni dada yangu mimi.
Nisikilize. Kweli.
Dada yangu kweli. Umepata ujasiri gani wewe kubebesha mimba dada yangu mimi mpumbavu?
Baba, nisikilize basi ndugu yangu. Sawa, nisikilize basi ndugu yangu, basi nikwambie na ndugu yangu, mimi hapa unavyoniona mimi nimezaliwa sina siri za kiume.
Wewe kusikiliza nini lakini?
Wewe. Ndugu yangu, angalia. Kati sawa. Ndugu kweli.
Unasema?
Kaka samani.
Mimi haki ya Mungu nimezaliwa sina viuno.
Wewe kijana.
Kaka ndo mpenzi wangu.
Kakimesha. Nisaidie.
Kaka ndo mpenzi wangu na tena mimba ni ya kwake.
Mimi koma wewe koma mimi sijui.
Unasema Sasa tulia wewe.
Kaka simjui. Sawa.
Kama watu wako wanaongea unapaswa kukaa kimya.
Sawa, kaka.
Unajua uko unaongea na wanani?
Nakuheshimu.
Unatambua uko unaongea na wanani?
Sawa.
Kijana.
Basi tulia sasa chini.
Hivi naona upendi maisha yako. Unataka sisi tuje tufanye kitu?
Hakikisha basi brasa. Si hapa si huko hapa.
Wewe Kevin, lakini uko unaongea nini wewe Kevin?
Naona kama wewe unatupotezea muda ni kummaliza.
Ndugu ya haki ya Mungu.
Huyu ni kummaliza tu.
Sawa.
Usifanye maamuzi ya haraka.
Sawa.
Haya, tuchukue sana.
Wewe Kevin, mimi si ya kwako lakini wewe ndo mpenzi wangu.
Sina haki ya Mungu. Sina. Mbona mimi sielewi mnanionea lakini.
Unasemaje kaka? Unasemaje? Ndio katoa.
Angalia, sina.
Maajabu haya. Eh?
Huyu mbona ndugu zangu mnakuja mnanionea lakini mimi mwanamke simjui.
Wewe ni kiumbe wa aina gani wewe?
Mimi sikujui.
Tuone.
Angalia bro, angalia.
Wewe Kevin. Unaongea utaporokani wewe Kevin, wewe
Unaona? Unaona?
Wewe.
Kevin.
Unaona?
Mimi si ya kwako lakini wewe Kevin,
Mimi sikujui baba, sikujui.
Una akili hauna akili?
nakwambia mtu wangu kakangu.
Una akili
Uniamini
Mama
hauna akili?
basi.
tunakufa.
Unafanya vitu vyenye unawaza au hauwazi?
Kakangu nakwambia.
Hata kubebesha mimba huyo wakati hana kitu.
Wewe wangu kakangu.
Hata kubebesha kitu aje wakati hana.
Simama.
Mama tunakufa na kaka sikujui.
Wewe Kevin wewe.
Atuonyeshe mwenye mimba.
Sikujui tunakufa nini baba?
Unaongea utaporokani wewe Kevin lakini.
Roho inaniuma.
Braza. Samahani sana.
Wewe
Yaani
Mimi roho inaniuma bro.
samahani.
sielewi.
Samahani, tukusamee sana.
Yaani wewe Kevin
Mimi sikujui.
Pumbavu bwana kule wewe, pumbavu wewe.
Wewe Kevin, wewe Kevin.
Tuonyeshe mwenye mimba huko. Sikujui mama, sikujui. Mimi huyu, mimi. Sikujui. Msezi sana. Hapa ni kumpigia arka. Tunatwanga na kupepeta. Oi. Bana, dili imeisha mzee, nimewachezea seni kabisa. Ona kama vipi mzee wetu we sijui tuonane wapi, tuone kwa mganga nirudishie mambo yangu mzee. Nikukute huko. Poa, haina shida.
Sisi hapa tuko na shida na mganga.
Habari gani tena?
Baba basi acha upuuzi. Mimi juzi si umeniona hapa nimekuja na rafiki yangu. Nimekuja kwa mganga. Kwa hiyo mganga ana mali zangu. Nimemaliza hivi nakuja niwe na
Sasa hizo maliza kuzika mzee Asifa.
Wewe
Amekufa.
Sasa mganga atakufaje?
Sasa ngoja. Kama mganga alikufa, kuna mtu alipatia labda utawaambia kama kuna
Brother, sikiliza nikwambie. Sasa mganga atakufa aje?
Basi mimi Mganga hajafa, si wanasema hivi.
Mganga atakuja atakufa tena vitu vyangu.
Amekufa brother.
Wewe si ndio umeleta.
Nisikilize basi.
Sasa mimi nitaishi aje?